Zipo taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji katika kikosi cha timu ya wananchi inayozungumzia Young Africans kuweza kuondoka katika kikosi hicho. Zipo taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji tena nyota kikosi cha kwanza muhimu ambao wanatajwa kwamba wameondoka katika kikosi hicho. Sasa kwa nini? Sababu gani ambazo zimepelekea wao kuweza kuondoka au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi nitakufahamisha. Na unafahamu Yanga wapo na mchezo mbele yao ambao wataucheza dhidi yao na Mbao, mchezo wa hatua 32 bora katika mashindano ya Azam au mashindano ya FA kama wengi ambavyo tunafahamu. Sasa kuelekea katika mchezo huo na taarifa hizi huenda zisiwe taarifa nzuri kwa upande wa mashabiki wa kikosi cha Yanga. Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, upo nyumbani na umechagua sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni hapa Voice Kitaa TV peke yake ndio unapata na huwezi kupata sehemu nyingine hiyo yote. Jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza na utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yoyote pia wa karibu yako. Hii ndio kazi yangu bwana. Tupo tena hapa wakati mwingine hapa tumekutana kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali. Tunafahamu kwa namna ambavyo hivi sasa kikosi cha Yanga kinafanya vizuri. Wachezaji wapo kwenye form ya hali ya juu. Pengine hii pia inachangia au imeongeza nguvu zaidi ya Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa namna ambavyo wachezaji wanacheza. Sasa taarifa za baadhi ya wachezaji hao kutokuwepo katika kikosi cha kwanza huenda zisiwe taarifa nzuri kwa upande wa mashabiki. Na kuna taarifa kuhusiana na Shaban Juma pamoja na Yannick Bangala ambao taarifa zimetoka kwamba wamesafiri na wamepanda ndege kurejea kwao nyumbani DRC Congo. Wamepanda ndege na taarifa zimeripoti kwamba Shaban Juma pamoja na Yannick Bangala wamerejea Congo, na sababu za wao kuweza kuelekea kwao Congo ni kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu ya taifa ya nchini kwao. Kwa hiyo wametimkia Congo kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Na nyota hao pia walirejea Dar es Salaam wakitokea jijini Arusha kule, na walicheza mchezo dhidi yao na Polisi Tanzania. Kwa hiyo mara baada ya kuweza kurejea Dar es Salaam wakawa wamefanya utaratibu wa kuweza kuondoka. Na Shaban Juma pamoja na Bangala watakapomaliza majukumu ya timu ya taifa kambini kule ambayo timu inajiandaa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Bahrain. Kwa hiyo watakuwa kule na rasmi timu hiyo itawakosa wachezaji wake hao wawili katika mchezo ujao wa kombe la FA ambao watacheza dhidi yao na Mbao Football Club kama ambavyo nimekufahamisha. Na taarifa ni kwamba mchezo wa Yanga dhidi na Mbao sasa utapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na wachezaji hao hawatakuwepo. Na Jumamosi iliyopita walitangazwa kuwepo katika orodha ya wachezaji 25 wa timu hiyo watakaokwenda kucheza mchezo huo wa kirafiki, kwa maana Shaban Juma pamoja na mwenzake Yannick Bangala, na wamekwenda kucheza mchezo huo kwa ajili ya kuweza kujiandaa kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia, na mchezo unatarajiwa kuweza kupigwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu, na wachezaji hao hawatakuwepo kwa kipindi chote hicho hadi watakapoweza kumaliza majukumu ya timu yao ya taifa. Na wachezaji hao tangu wajiunge na Yanga wamekuwa tegemeo na uhakika wa kuanza katika kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi, ambao wanapambana kuweza kuwania ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu. Kwa hiyo Shaaban Juma pamoja na Yannick Bangala wameondoka, wametimka kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya kuweza kutumikia timu yao ya taifa au majukumu ya timu ya taifa.
Pengo la Shaban Juma linazibika au wananchi mnaonaje hili? Lakini pia pengo la Yani Kibangala vipi, na yeye kuna mbadala? Kikosi kipana kile kwa jinsi ambavyo kocha amekuwa akizungumza na hata mashabiki wamekuwa wakikiri kwamba Yanga ina kikosi kipana. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, iache pia maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema, endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV.
Habari wa Young Africans anayekutueleza juu ya mchezo huo, malengo yake yalikuwa nini, lakini kile ambacho kocha alitaka kukiona, je, amekipata?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tumekuwa na mambo mawili makubwa hapa Arusha. Moja ni kambi ambayo tumeweka hapa kwa siku hizi zinazoendelea, ambayo pia ilihusisha mchezo wa kirafiki tuliocheza jana na ndugu zetu wa Mbuni FC, ukiwa ni mchezo ambao unawapa nafasi wachezaji kwa sababu unakuwa na kikosi kikubwa. Kuna wachezaji wengine wamecheza juzi, wengine wanapata nafasi ya kucheza, na kwa kuwa tulisafiri na wachezaji wote, kwa maana hiyo wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza jana wamecheza na wameonekana wanafanya mambo makubwa, kwa maana kwamba hiki kikosi kinaweza kikawa ni kikosi pia kinachojitegemea kabisa, kikaendelea kucheza mashindano mengine na kingine kikawa kimehifadhiwa kikaendelea kusubiri kucheza mashindano mengine. Kwa hiyo kuonyesha tu ukubwa wa kikosi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote wameonyesha viwango vizuri.
Naam.
Especially wale wachezaji wapya na wale waliotoka majeruhi kama Dickson Ambundo, Mapinduzi Balama wameweza kuonekana kutoa nafasi na kucheza kwa kiwango kizuri ambacho kwa kweli kimevutia.
Naam.
Na hata nilipozungumza na mwalimu baada ya mechi kuuliza hali za hao kina Mapinduzi Balama kina nani, anasema kwamba bado hawajafika katika kiwango kile anachokihitaji katika uwanja wa mazoezi ili aweze kuwaweka uwanjani kwa sababu ya ile intelligence ya football walionayo wachezaji wenyewe. Anasema wana kiwango kikubwa na kizuri, lakini hawajaweza kukionyesha uwanjani kutokana na kuwa nje kwa muda mrefu pengine.
Kwa hiyo
Lakini zoezi la pili ambalo tuko nalo ni lile la usajili wa wanachama ambalo nadhani tangu tumeanza kuzunguka mikoani, mkoa wa Arusha ndo unaongoza sasa kwa kufanya usajili wa wanachama kwa njia ya kidigitali kwa wingi zaidi, na tunalazimika leo kuongeza siku moja ya leo kuwaalika wananchi wa Arusha kuendelea kuja pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuendelea kupata kufanya usajili wao kabla ya kesho sisi wengine kuelekea katika mkoa wa Kilimanjaro kwenye mji wa Moshi.
Na jana kuna mchezaji wenu ambaye alichezewa madhambi na ikalazimika atolewe nje, David Bryson, hali yake iko namna gani?
Anaendelea vizuri, matibabu ya pale uwanjani yalimsaidia, lakini leo daktari wa timu atampeleka hospitali asubuhi hii kwa ajili ya kupata vipimo na kuona kwamba ile hali imemwathiri kiasi gani yeye pamoja na Chiko Ushindi ambaye amekuja naye pia itabidi anapelekwa pia hospitali kwa ajili ya kufanya vipimo kuona, kwa sababu ameanza mazoezi na nini, lakini kwa namna ambavyo alisafiri, amekuja ametua Tanga, amekuja Arusha na timu, kwa naye ni vizuri tukajua hali yake ya mwili ikoje kabla ya kuanza kumtumia moja kwa moja kwenye michuano ya ligi kuu.
Huyo alikuwa ni Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans, akielezea baada ya mchezo wa kirafiki umepigwa hiyo jana. Ukiniuliza nilitazama nini katika mchezo